Yaumil ashir, mpaka alfajiri siku ya 10. Kwa hiyo ndio utakuta kwamba siku ya 8 watu wanakuwa ni yaum tarwiya, watu wanajiandaa kutoka pale Maka na kwenda Mina kwa ajili ya kujiandaa na siku kubwa kama hii ya Arafa, kwa maana ni siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifakirisha kwa malaika kuwafanyia huruma waja wake wote. Kama tulivyosema, wal qadru wajib minhu alhudhuru bil ardi Arafa lahdatan wahida walau marran au naiman, ijapokuwa hata kama amelala. Ndio maana hata wale wagonjwa zile ambulance utakuta zinakuwa zipo nyingi maeneo kama yale waliopata tatizo la ugonjwa na nini, kwa sababu la haji wa Arafa ukikosa, maana yake ndio inabidi urejee tena mwakani hija yako, otherwise haipokelewi hija yako mpaka uje tena ufanye. Kwa hiyo hata wale wagonjwa pia hubebwa na zile gari huletwa pale, hata kama umelala uko macho umeraundi tu hewani, lakini uwepo zile sehemu ya Arafa lahdha. Kama baadhi ya viongozi wanapokuwa wanapata dharura wana raundi juu na wanapata namna hiyo. Kuna masharti mengi sana ya kuwa kusimama Arafa. Moja katika hilo ni kuwa kwamba ili kubalike uwe ahlan lil ibada. Hapo ndo kwenye kazi, uwe ni mtu wa kukubalika ibada, yani uwe katika yale masharti ambayo huna tatizo la kufanya wewe ibada yako haikubaliki. Maana yake hujapata wazimu wala hujazimia wala dhubila min dhalika wala hujapata ulevi. Inawezekana ukala kitu kingine sio ule ulevi uliozoeleka ukalewa. Kwa hiyo unatakiwa uwe wewe ni ahlan lil ibada. Hiyo ndio sharti kubwa. Kuna masharti mengi ambayo hawezi kutosheleza kuyachambua wakati kama huo. Pia kuna mambo kabla hatujafika siku kama hii, kwa sababu ni siku kubwa na siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi rahmati anakuwa anajitokeza Mwenyezi Mungu kwa kuwarehemu waja wake na kuwafutia madhambi yote kwa ujumla. Lazima hii siku kama hii tufanye istidadi. Istidadi kama tulivyofanya katika ihram, na hapa pia inahitajika pia ufanye istidadi. Moja katika hiyo ni istidadi ya nini? Al-ghusl, kuoga. Yadkhulu min al-fajri kaghusl juma, na wakati wake unaingia tangu alfajiri, tangu alfajiri ya siku ya 9 wakati wake unaingia. Sunna ujiandae uoge unadhifu, na wakati wake unaingia tangu alfajiri ya siku ya 9, lakini nzuri zaidi mpaka iwe imeshakaribia zawali. Ikisha zawali, na Mtume SAW alifanya hivyo katika Masjid Namira. Unakuta watu kusanyika kwa wingi, mawaidha hutolewa, kisha ndio watu wanaelekea. Suna pili, dukhulul Arafa baada zawali tu uingie pale baada ya zawali. Waweza ukaingia kwa kuchelewa, lakini baada ya zawali ni aula zaidi. Kisha aljamu, natakuwa ukusanye swala, ni sunna kufanya hivyo, sio wajibu, lakini kukusanya swala ni katika moja ya sunna za kwenda kusimama kisimamo cha Arafa. Aljamu baina al-asrain, adhur wal asr, taqdiman, kutanguliza ili upate wasaa wa maombi. Hakuna tena kule kuwa kwamba wewe unataka kujishughulisha na swala utafute udhu na nini, maanake maombi au dua hata bila udhu Mwenyezi Mungu huyapokea. Na ndio maana ukaambiwa umalizane kabisa na ibada za wajibu za fardhi, ili ukajitolee kumlilia Mwenyezi Mungu, ukajitolee usikitike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suna ya nne, iktharu min adhkar, kuzidisha kufanya wingi dhikri katika ule uwanja. Na adhkari ni tasbihi wa tahlil wa tilawati alquran wa salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa dua ma'al buka. Inatakiwa lazima ujitahidi unapomwomba Mwenyezi Mungu, ujitahidi uweke ile khushui mpaka kije kilio, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Illam tabku fatubaku yawm alqiyama waliyadhu billahi min dhalika, ikiwa hamjalia hapa duniani basi mtalizwa kwa matendo yenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo Kulia hapa duniani pia ni kupata rahma kwanza ya Mwenyezi Mungu kwa kule kulia. Kwa hiyo ndio maana maulama wengi katika vitabu vya fiqh wakieleza kipengele kama hichi kwamba dua wa dhikri nini, lakini wanataja ma'al buka. Utakiwi kujifanya uko serious sana maeneo kama yale, lazima utetemeke, unajihisi kwamba kuna siku moja tutakuja kufufuliwa, tutakuwa kama hivi, tutaulizwa, ukumbuke maovu yako, mabaya yako, ili Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe yote na moyo wako uingie nuru kwa kile kilio chako kwa sehemu kama ile tukufu, na kumsikitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anakuazimia kutorejea tena. Na unataka uelekee kibra kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu maa tahara. Ukiwa umejaliwa katika sunna nyingine, buruz, kutokeza inda sakharati tahta jabal rahma. Ukiwa umeweza basi tokeza katika jabal rahma, lakini isiwe tena fujo mpaka watu ukaumiza, lakini wala sio ni jambo la lazima zaidi, bali waweza ukakaa huku na ukapata fadhila, kwa sababu yote ni mawanja ambayo Mtume swalla sallam ameashiria utakapokuwa Mwenyezi Mungu atakufikia kwa rehema yake. Na kule wakati tunaingia dhuhuri tumeambiwa tukusanye, huku wakati tunatoka tumeambiwa tucheleweshe. Kwa hiyo unapotaka kutoka nia tujami takhir, uiache kwa ajili ya kwenda wapi? Kwa ajili ya kwenda Muzdalifa. Wanayusalliha qabla khuruji waqti ikhtiyari fi Muzdalifa, watakwenda kuswali huko Muzdalifa. Pale wajitahidi watie nia ya kuchelewesha ili kwenda kuipata katika Muzdalifa, na ndio sunna aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunna ya tisa ya mwisho katika maelezo yake ni dafu ila Muzdalifa baada zawali sufrati leilan, baada yani manake magharibi tu ikishaingia watu waelekee kuelekea Muzdalifa kwa ajili ya kufanya ibada. Na ibada ya hapo Muzdalifa ni kulala tu. Kwa hiyo kulala pia ni katika moja ya ibada kubwa ambayo tumepewa mfano katika manasikil hajj. Manasikil hajj, kwa sababu mtu anapolala anahifadhika na mambo mengi, lakini sio ile kulala kwa kupitiliza, nayo ni maradhi kibiolojia, inasababisha mambo mengi yawe katika mwili, lakini toka ulale kwa maana ya kupumzika. Waja wa Mwenyezi Mungu wameshatoka huko, wamehangaika na ibada na ile Arafa wameshasemeka, wanaenda kujionyesha na kujidhihirishia huruma zaidi kwa kulala sehemu makawanja kama yale. Na hapo ndio utaona ile tajaliyati ilahia, watu wote hapo kadri utakavyokuwa ukiamka leo usiku ukaona watu walivyolala, unajua ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Hakuweki magodoro hapo, hakuna hicho, wewe waja na kiboksi chako, au siku hizi kwa sababu teknolojia imeendelea wanaweka kwenye jikeka kidogo. Hairuhusiwi kufanya rafahia sehemu kama hiyo, kwa sababu ndio ibada yake. Na hapo hapo tena ndio watu kuokota mawe, sio lazima hapo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia kwa time wiki ijayo tutaendelea kueleza nini kinachofanyika utapokuwa unarejea Muzdalifa kurudi tena Mina. Hapo ndo kwa ajili ya kuweka kambi ya siku mbili kwa uwezo aliokujalia Mwenyezi Mungu, au siku tatu kwa uwezo ambao alikuwafikia Mwenyezi Mungu. Hii ni kama kukumbushana ibada yetu hii ya hija, lakini ikiwa unaenda kutekeleza ndo unaelewa kwa uzuri uzuri zaidi. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe sote tunaitekeleza ibada kama hii, kwani ni sehemu ya kunyanyua